Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tupita tumekutana kwenye nafasi zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Fahyma amerudi kwa kasi sana kwa kweli, na hataki kuambiwa chochote. Yaani unaposikia kwamba mimi sitaki ushauri, sitaki kushauriwa na mtu yeyote, basi Fahyma ndo anakuambia hivyo. Yaani asivi Rayvanny, yaani Fahyma anamwona Rayvanny kama ni mtu mpya kabisa. Unajua inaonekana kabisa iko wazi, iko wazi alikuwa anampenda sana. Alikuwa anampenda sana, ndio maana Fahyma amekuwa very proud, anakuwa happy. Asivi ni mwendo compost Rayvanny, mapicha picha mengi, Insta story ya kutosha. Ni mwanaume ambaye anampenda kikweli. Yeye mwenyewe anajiita ni roho ya chui. Kwa hiyo maana yake ukiona hivyo, unaambiwa katika maisha, oa mwanamke anayekupenda, usiwe mwanamke unayempenda, kwa sababu mwanamke unayempenda visa vitakuwa ni vingi sana. Pia maamuzi ya kukuacha anaweza kufanya muda wowote. Lakini mwanamke ambaye anakupenda ndo kama kina Fahyma. Fahyma ameweza kumvumilia Rayvanny almost 2 years, yani miaka miwili anasimangwa, anatukanwa, Rayvanny yupo kwenye mahusiano, wanaitana Bonnie Clyde. Maana yake kipindi hicho Rayvanny yupo na Paula, Fahyma alikuwa analia sana, alikuwa anapitia wakati mgumu sana, anajaribu kumove lakini anashindwa. Mapenzi yanuma sana kikweli, hakuna kitu ambacho kinaumiza, kinakugusa moyo moja kwa moja, kinatesa nafsi kama mpenzi wako muona yeye ameamua kumove, amechukua mwanamke mwingine, alafu bado wewe unahanyahanya. Yani hicho kitu kinatesaga sana wanawake wengi kwa wanaume. Mwanamke wako let's say amekuacha, alafu ghafla tu akawa na mwanaume mwingine, alafu wewe ndio unampenda. Hicho kitu kinakutesa sana, kitakula taratibu, utajiona kama uko okay lakini you are not okay. Ni sawa na Rayvanny. Rayvanny yeye kwa kipindi kile ambacho Rayvanny yupo na Paula alikuwa anapitia wakati mgumu sana. Yaani ni kitu ambacho hakifichiki, kwa sababu unaona asili baada ya Rayvanny kurudisha majeshi nyumbani, akarudisha mpira kwa golikipa, aliye na furaha zaidi kwa upande wangu mimi namuona ni Rayvanny. Yaani yuko happy, yani kwamba sasa Rayvanny amenitambua kama mpenzi wake, kama mzazi mwenzie, kama mke wake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yuko happy sana kuliko hata Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny, huyu mwanamke anakupenda sana, na mimi nakuomba tu kama ndugu yangu mdogo wangu Rayvanny, naomba usije tena ukafanya mdhaha ukaja kumwacha mwanamke. Mwanamke anayekupenda ni mzuri sana kuliko mwanamke ambaye unampenda wewe. Alafu ni mzuri pia Rayvanny kwa sura, muonekano, kila kitu nini, kako fresh. Kama kazungu fulani hivi, kama kakolea fulani hivi, kama kachina fulani hivi, kako perfect, kako vizuri sana. Sasa Fahyma ameweza kuposti video ambayo Rayvanny alikuwa akifanya mazoezi baada ya kupewa order na mpenzi wake Rayvanny kwamba uanze kufanya mazoezi upungue. Rayvanny akalalamika, baby utaniua jamani, hii ratiba ya mazoezi, I'm going to die kwa sababu imekuwa ni too much. Lakini Fahyma akaja akacheka akasema, baby yangu sitaki mchezo kabisa, fanya mazoezi bwana. Afu akacheka, nakupenda sana. Nakupenda sana. Kwa unaona jinsi alivyo na furaha, jinsi anavyoonyesha yuko happy. Akamwambia baby fanya mazoezi, mimi nakupenda. Lakini Rayvanny akasema kwamba utaniua, sitaki mazoezi. Utaniua, sitaki mazoezi. Lakini Fahyma amemwambia baby fanya mazoezi, weke mwili sawa, uwe kidogo na mwili wa kuvutia kama mwanaume, sio unakuwa na mwili kama mfuko, kama kiroba cha mchele. Kwa hiyo inabidi kidogo mazoezi yahusike ili uweze kuwa fresh fresh. Wanasema kwamba Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu, baada ya yote matusi yote, kudhalilishwa kote, na kumweka mwanamke katika wakati mgumu sana kwa sababu ya yule msichana asiyekuwa na akili na mama yake. Watu wanasema siku zote, I is proud to wish you. Okay, hapa tunaona hapa ameandika vitu vingi, anamtukana Paula. Wasema kwamba Rayvanny usivimbe sana mpaka ukapasuka. Madanga bado yako mjini na hayajakoma, na ujuavyo kazi za Mr. ni ngumu kama unavyosema we mwenyewe. Mara pap aingie studio atoe remix ya Rala yeye na Jux, shobo zitakuwa zimemzidi. Wasema kwamba the love I have to Mrs. Chui it's beyond. Wallahi God knows. Mwajima ako wapi sijui, na Aniko na wa mchongo mkata shule, nimefurahi mpaka raha. Nise alichokiandika sijakielewa, lakini anakuambia yeye ana furaha sana baada ya Paula kuwa ameachwa rasmi na Fahyma ku take over na kuchukua chansi ya Paula na sasa hivi yuko naye. Unasema mwanamke mwanaume, kama huna uvumilivu siangalie Insta story yangu, okay?
Wasema the best surprise after such a long breakup, ingekuwa harusi it would have been the best. Kwamba surprise pekee ambayo ingekuwa ni bora zaidi baada ya kuwa wameachana, baada ya ile breakup ya RAYVANNY pamoja na FAHYMA, wangefikia kwenye ndoa, basi ingekuwa ni bonge la story kubwa sana kwa mtandao na ingeenda ku break the internet, maanake dunia nzima ingesimama. Wasema mama Jaden ni moja tu na Mrs. Chui ni moja tu jamani, muwege mnaelewa mambo kwa haraka, si mnaelewa? Issue za kuingilia familia za watu is not good. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kuja kuaibika tu, unaachwa alafu mwisho wa siku unabaki unahanyahanya. Unasema kwamba when you are happy I feel good, you deserve to be happy. A beautiful mother, our son is very handsome, is very handsome boy. Kwamba mtoto wao ambao ni mtoto wa RAYVANNY pamoja na FAHYMA ni bonge la handsome boy. Wasema kweli nimeamini wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Asante Mungu, hii kapu ilikuwa naikubali kinyama. Pambana mtanga mwenzangu, pambana, pambana, pambana. Don't give up. Hakika maisha si ya kukatia tamaa. Ukikata tamaa labda ukiwa hauna uhai. Unless otherwise ni kupambana until una win mechi zako zote. Unasema kwamba vipi Kalisa akakunyosha bi mzuri, unatongoza watu kwa Instagram. Unasema kwamba PPPP dada, mwanaume hawaaminiki hata chembe, usijiachie sana, hakawii kunywa, hautokawia kunywa sumu kwa sababu atakuja kupiga tukio kubwa ambalo hajawahi kukupiga. Wanaume si wa kuamini kivile sana. Mrs. Chui ni moja tu kwa kweli. Wasema congratulations Fei wetu, hakika Allah ni mwema. Sasa mlete mtoto wenu vizuri na mlee mtoto wenu mwingine tena. Mungu asaidie muweze kudumu na muweze kufika mbali zaidi. Na wapendeni sana nyie kwa kweli. Mungu ni mwema wakati wote. God is good. God is good. Wanasema kwamba oya, Mrs. Chui ni moja tu kwa kweli. Wanasema kwamba zile chat nauliza umefuta kweli ama okay. Wanasema mbo ikawa juu kazidi kusema kwa nguvu mambo ya kama nakupenda sana bule, sio tu kwa upendo huu ambao naamua kuonyesha kwako. Wewe ni mwanamke ambaye unajielewa pia, mwanamke mpambanaji, mwanamke usiokuwa na makuu. Licha kuwa uliachwa, lakini still ukabaki unajipambania kujitoa kwenye uchumi, uwe na pesa zako zingine. Mungu akusaidie na uweze kufika mbali zaidi. Mungu akufanyie wepesi kwenye kila kitu ambacho unakifanya. God is good. Tunasema all the time, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema wakati wote. Bwana, mimi ni Kelly na kazi yangu kubwa mimi kuleta update zote ambazo sisi tunakutana nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info nyingi zaidi.